Bwana Yesu asifiwe. Nakubariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wapendwa katika Kristo wote kokote duniani ambao mnanisikiliza, wote ambao mnaamini na msioamini, leo ninawaletea ujumbe huu na habari njema hizi za matumaini. Wakati dunia ikiwa katika nyakati hizi za mwisho na wakati tukiwa tunajiandaa kwa ajili ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo na kwa ajili ya kunyakuliwa, kuna vitu ambavyo tusivichukulie kawaida. Leo nataka nikusaidie kwamba ili uweze kunyakuliwa au uweze kuingia katika ufalme wa Mungu, kuna vitu basi ni lazima ukubali kuvifanya na lazima ukubali kuvibadilisha. Cha kwanza lazima usamehe wale wote ambao walikukosea, wale ambao walikuuzi, walikuumiza kwa namna moja, kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Ni lazima kwanza ukubali kuwasamehe, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo kanuni ya kwanza kabisa ni lazima ukubali kusamehe, ili na wewe usamehewe uweze kuingia kwenye ufalme wa Mungu, uweze kunyakuliwa. Lazima ukubali kusamehe. Au kama ulimkosea mtu na ukumwomba msamaha, fanya juu chini, umtafute, patana naye. Maana neno la Mungu linasema patana na mshtaki wako angali mko njiani, asije akakupeleka kwa kazi ukafungwa gerezani na utatoka humo mpaka utakapolipa senti ya mwisho. Kwa hiyo sasa lazima ukubali na wewe kwenda kuomba msamaha wale ambao uliwakosea kwa kujua, kutokujua. Fanya patano, fanya amani na watu wote. Neno la Mungu linasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Tafuteni kuwa na amani na watu wote. Kwa hiyo sasa lazima uwe na amani na watu wote. Kwa hiyo unapokuwa na amani na watu wote, hiyo pia ni nzuri mbele za Mungu. Kitu kingine, uchungu. Ondoa uchungu ndani ya moyo wako. Moyo wako inabidi uwe wazi, uwe mweupe. Ondoa vinyongo kama unawachukia watu, kama kuna watu una ugomvi nao, kama kuna watu walikuumiza ukawaweka moyoni uchungu, huo uchungu utakufanya usiurithi ufalme wa Mungu. Kwa maana sisi hatukupewa hiyo roho ya uchungu. Maana neno la Mungu linasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Kwa hiyo kama una hasira na umemkasirikia mtu, msamehe. Biblia inasema sawa, kasirikeni lakini msitende dhambi. Maana yake hasira yako isikae na uchungu wako usikae ndani ya moyo wako kabla ya jua kuchwa. Kwa hiyo sasa kabla ya jua halijazama inabidi uchungu wako na hasira iwe imekwisha, umepatana na huyo mtu. Kwa hiyo sasa haya ni mambo machache ambayo nimetaka kukukumbusha, kwa sababu Mungu atalinyakua kanisa ambalo ni takatifu, halina mawaa wala makunyanzi. Kwa hiyo sasa wale ambao hawaamini katika hii habari ya unyakuo, Bwana atakapolinyakua kanisa lake ndipo atakapoyakumbuka maneno haya, watakapoikumbuka na sauti kwamba tuliwaambia. Basi sasa fanya juu chini, lipa madeni. Kuna watu ambao wana madeni, mliweka nadhiri kwa Mungu ukashindwa kuitoa. Fanya juu chini, muombe Mungu rehema au toa nadhiri yako. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu kaombe rehema, na kama una uwezo inauitoe hiyo nadhiri. Kwa hiyo nadhiri ulizoziweka kumbuka. Pia kama ulikopa, lipa madeni ya watu. Kama hauna namna na uchumi wako umekuwa mgumu na unashindwa kulipa, nenda mbele za Mungu au mfuate yule anayekudai, muombe, muelezee uhalisia jinsi ulivyo, tengeneza amani naye awe na amani, asilie ndani ya moyo wake kwa sababu ya deni analokudai. Tengeneza amani, lipa madeni ya watu. Ulikopa Tigo, ulikopa Voda, ulikopa Airtel, lipa hayo madeni. Mungu hapendi wizi. Kwa hiyo haya ni mambo machache ambayo ninakukumbusha ambayo yana umuhimu. Tunaweza tukachukulia kwa udogo, lakini mwisho wa siku yakatukosti sisi wenyewe. Kwa hiyo vipo vitu vingi, jaribu kujikagua mwenyewe na kujitafakari. Huenda kuna mambo ambayo unayaona ni ya kawaida, lakini yakatukwamisha kwenda mbinguni. Kwa hiyo huu ni upendo na neno la Mungu ambalo limetuja kwetu sisi ili tujiweke tayari kwa saa ile ambayo Bwana anaujilia ulimwengu kulichukua kanisa lake takatifu. Mungu wa mbingu awabariki katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.